Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema ongezeko la shilingi 2500 kwa wanafunzi wa vyuo, je, linatosha?
Kwa mahitaji ya wanafunzi.
Yap, jumla iwe shilingi 7500.
Enzi zetu bibi, tulivyosoma pale tulikuwa tunapokea shilingi 2500, 3000.
Chuo hiyo, chuo hiyo.
Mlimani vyuo vyetu enzi zetu. Wakabatika wadogo zetu walivyokuja ikapanda mpaka shilingi 5000. Nikaona wivu. Sasa hivi imefika wakati bodi ya mikopo inaamua kupandisha mpaka shilingi 7500 kwa siku. Kwa hiyo kwa siku 10 hiyo ni shilingi 75,000.
75.
You know, kwa siku mara mbili 150,000 kwa mwezi.
Sasa fanya kwa mwezi 300,000.
Naona.
Mshahara wa serikali au mishahara miwili?
Exactly. Na miwili inawezekana ya kima cha chini. Kwa hiyo wanafunzi wa chuo kikuu, je, hii shilingi 7500 kwa siku inawatosha?
Hii pesa ni bado haitoshi. Kwa haitoshi.
Haitoshi.
Mshahara wa kima cha chini mtu anayefanya kazi serikalini 150,000. Wewe mwanafunzi unayesoma unapewa 300,000 kwa mwezi, unasema haitoshi?
Karibu 300,000.
Subiri nikuambie, kwa sababu nini, vitu vingi sana vinagharimu pale shuleni. Ukiwa kama mwanafunzi kuna vitu vingi sana.
Earpod, simu ya bei.
Umeona? Sasa kuna
Airport bibi bwana.
Yeah.
laptop inatakiwa utumie. Sasa hivi tunasoma kwa mtandao.
Unasikia hiyo?
Sasa endapo vitu vikawa chini, alafu wewe elimu yenyewe sasa hivi mnajua ni biashara na elimu ni pesa.
Tumerudi Tanzania, watu wameshuka na ruti inaendelea. Mada iliyoko hewani kama donation yako kama una umeme ni kuhusu shilingi 7500 ambayo wanafunzi wa chuo wanachukua kila siku. Je, inatosha kwa maisha yao au haitoshi?
Mimi naona haitoshi kabisa, haitoshi kwa sababu kuna vitabu vya bei ghali.
7500.
Kuna kitabu kimoja ambacho kinaweza kuuzwa shilingi 15,000. Sasa wewe 7500 hii utanunua kitabu mara ngapi? Na vitabu viko zaidi ya vitano, sita, unatakiwa kuvitumia. Kuna pamphlet zile za kuandikia, zingine za kusoma, kuna kalamu, kuna laptop ambayo anatakiwa aitumie sasa hivi kufuatana na elimu. Sasa kwa kweli bado ni ndogo sana. Tukiangalia na mfumo wa nchi yetu, kwa kweli bado tunawatesa wana vijana wetu.
Sawa, tuongeze watu kwenye ruti alafu tuendelee. Tunachoangalia ni uhalisia wa shilingi 7500 kumkimu au kumwezesha mwanafunzi wa chuo kujikimu kwa siku nzima, kutokana na bodi ya mikopo kuongezea hela hii.
Mimi kwa maoni yangu juu ya hili swala la hela ambalo limeongezwa shilingi 7,500 ni hela ambayo kwa mtazamo wa mtu ambaye haelewi matumizi ya fedha anaweza akasema kwamba ni kubwa sana.
Watu tuongee ukweli,
Unajua kuna wakati mwingine tunalaumu serikali, lakini sitegemei kitu.
Waeleze, waeleze.
Kwa sababu gani? Mfano we jioni tu ikishafika jioni, nenda kwenye hostel ile pale ambayo iko pale Mabibo, utakuta wanafunzi wako pale wanakunywa.
wanakunywa
Au ni uongo jamani?
Kwa hela za serikali hizo.
ni kweli.
Wanakunywa ndiyo, hela saa haitoshi, lakini sasa nao wanajibana. Sasa nadhani wanajibana, lakini na hela nayo inatumika matumizi mengine ambayo ni tofauti na hela ambayo serikali ilikuwa.
Kwa hiyo tunaambiana kwamba wanafunzi wote wanapata ile, wananunua laptop, wananunua vitabu, wanafunzi wetu wa vyuo wanasoma kwa kununua vitabu original, au tunazimana zimana na kufotokopi.
Unajua wale wanafunzi ambao wako pale wanatofautiana. Kuna tabaka kama mbili. Kuna wale wa hali ya chini na wale wa hali ya juu. Kuna wale wa hali ya chini kusema kweli wanategemea hiyo hela ya shilingi ngapi? Hiyo 7500.
7500
Lakini kuna wale wanafunzi wa wenzetu 7500 kwake kitu ni vocha tena, au anaweza akamtumia mtoto bwana, una vocha hiyo bwana.
ni vocha tu hiyo, pata hiyo.
Ikiwa wanachuo walio wengi kipato cha maskini, wengi wanakaa nyumba za kupanga. Tusichukulie tu kama chuo cha Mlimani, wengi wanakaa nyumba za kupanga na wengi wanatoka kwa nyumba zao kwenda zao chuo na nauli. Wengi wanatakiwa wale wanywe chai. Hiyo 7500 kwa maisha sasa hivi ya Dar es Salaam utaigawaje itoshe? Hata kama ni wewe, tusiende mbele tu, tuende mbele turudi nyuma, tuangalie ataigawaje mwanafunzi 7500 itoshe kwa siku.
Kabla tujaendelea, tuongee na Mr. Moses Gilisho ambaye alikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu. Hebu tupate mtazamo wake, sisi tunaongea, tumsikie alafu turudi na kuongea na Watanzania ambao mko kwenye daladala.
Ongezeko la 2500 kwa wanafunzi wa chuo kutoka 5000 mpaka 7500 haiwezi kutosheleza maisha ya wanafunzi wa chuo, na migomo itazidi kuendelea kulingana kwamba mfumuko wa maisha umezidi nao kuongezeka. Kwa hiyo ukichukua ile 7500 ukigawanya na mahitaji ya chuo, mwanafunzi hataweza kuridhika na hata mwenyewe hatafurahia maisha ya kusoma chuoni. Kwa mfano, ukichukua 7500 ukigawanya kwa chai ya asubuhi, labda kwa maisha Dar es Salaam au ya Arusha ambayo maisha kidogo ni ghali, na ukiangalia maisha tu yenyewe ya chai, chai ni shilingi kama 1000. Ukiangalia na mchana chakula 2000.
Na jioni chakula ni labda ni 2000, itakuwa ni kama 5000. Bado hujachukua gharama zingine kama za stationery. Stationery zimepanda kutoka shilingi 20 mpaka 100. Wanafunzi hawawezi kufikia yale malengo yao ya kuridhika ili waweze kusoma. Na mimi kwa ushauri wangu, serikali wajaribu kufanya kupunguza ule mfumuko wa bei, sana sana kwa upande wa wanafunzi upunguzwe. Na serikali pia wanapopanga bajeti yao, wapange bajeti huku wakiangalia kwamba wanapopanga kwamba kuna wanafunzi watapata asilimia labda C, asilimia D, waangalie pia kwa sababu kuna wanafunzi ambao wanatoka kwenye familia ambao hawajiwezi kabisa. Wanapata mateso shuleni, ndio wanaishia unakuta mwanafunzi anapata disco, mwanafunzi mwingine anaishia tu labda wengine wanafanya umalaya, kitu ambacho inagharimu tena baadaye serikali kuanza kugombana, kuanza institute zingine za kugombana, kutafuta na kusolve mambo ya ukimwi.
Umesikia?
Nimesikia na
Kipindi hicho wewe ulisoma wakati maisha bado chini. Sasa hivi maisha yako juu. Unasema mimi nimesoma kwa shilingi 3000.
mimi nasema swala sio hela kuwa ndogo au kubwa, ni tabia ya Watanzania na vijana wetu wa chuo.
Si kweli, tuwasikie Watanzania.
Kuna gazeti moja limeandika msichana mmoja wa chuo ajiuza ili kupata hela za kukimu mahitaji yake.
Ipo sana hiyo.
Ipo eh. Sasa basi, hebu niambie mimi na wewe toka asubuhi tulivyoamka, huenda wewe mwenzangu umeingia kunywa chai, umesinywa chai, wewe mpaka hujanywa chai.
Bado sijanywa.
Lakini utakapoenda kunywa utakuwa tutemea shilingi ngapi? Tumekunywa kwa mantilie 1000.
Minimum 1000, si chini ya 1000. Yeah.
Mchana utakula shilingi ngapi?
2000.
2000. Inakuwa shilingi ngapi?
3000.
Jioni inakuwa
2000.
Maji ya kunywa.
shilingi ngapi?
4000.
Hapo hujaweka maji.
500 maji haya, nusu lita.
Asubuhi na mchana jioni maji 500 tu.
Stationery umeenda?
Zishaenda maenda. Sasa tuchukue mfano mmoja.
Kufanya nini?
Sikutoa kopi za
Haya, bado nauli.
Mtoe kopi kila siku, unatoa kopi kila siku?
masomo.
Ngoja, bado nauli za daladala hizi hatujaziweka hii.
Sawa.
Sawa. Sasa tunakuja kitu kimoja. Wameongeza imekuwa 7500 kama wanavyosema. Je, hawa wanaoongeza hiyo hela kukubali kwamba hela iongezeke namna hiyo, hapo wao posho zao wanazolia Dodoma zimefika bei gani?
Shilingi 100,000 na kitu kwa 70 kwa siku.
Na wanasema haitoshi.
Na wanaingiza mshahara bado wa milioni 7.5 kwa mwezi.
Na wanasema hiyo posho haitoshi.
Haitoshi.
Je, huo ni uhalali wa
Si kweli hapo tunakwenda?
Na kuna marupurupu mengine.
je, hapa tunaikuza elimu, tunaiua elimu yetu?
Unajua matumizi ni makubwa sana na hata kipato chetu ni kidogo sana, lakini mazingira ambayo yanatufanya sisi tuishi ni ujanja ujanja wa Tanzania.
Sawa.
Kwa kweli bila hivyo serikali kurekebisha maisha haya tutakwenda pabaya zaidi. Kwa mfano kama juzi unga shilingi 1200, bado matumizi kwa siku unaacha nyumbani shilingi 10,000, 7,000 mpaka 10,000, na unaunga una mchele na huenda una maharage. Kitu kikubwa sana nyama lazima ukanunue. Nyama kilo shilingi 4,000. Hebu fikiria wewe hiyo 7,500 itamtosha nini yeye mwanafunzi pale? Sasa matumizi yako wewe mwenyewe na familia yako watu watatu wale. Je, na yule mmoja pale shuleni hujaweka nauli, hujafanya nini, hujafanya nini?
Na stationery yani.
Kwa hiyo hii hata tungesema tuwape shilingi 12,000. Vile vile matumizi nayo yangeongezeka. Ungesema 12,000 haitoshi.
Hapana.
Anabisha anko anakataa.
Anakataa.
Hata mimi nimekataa.
Kwa sababu kuna kitu kimoja. Kwanza tusiende mbali kwanza. Umeme sasa hivi si hamna. Mafuta hata sasa hivi unajua serikali wameshapandisha bei.
Karibu 2000 na kitu.
Sasa tufanye tu ametumia hiyo lita moja
Sio karibu, ni 2010.
2010.
kwenda kusomea mafuta. Lita moja achukua nunue. Katika 7,000 kabaki na shilingi ngapi?
2010. Imebaki shilingi 5,000.
5,000, 4,900.
5,000. 5,000 yake kula yake sana kwaje? Na hiyo nauli. Hamna kitu bado turudi hapa kwamba hakuna.
Na hajapanga nyumba.
Tusitetee kitu ambacho hakitawezekana.
Hapo anakaa chuoni hapo, sio amepanga.
Ndio anakaa sasa analiyepanga.
Hapo.
Ataacha kwenda kufanya uhuni.
Kwani serikali haijafanyia mahesabu brother, hii hela inapotolewa hawajafanya hiyo breakdown.
Yeye atafanya research saa ngapi kwamba inatosha wakati mtoto wake anampa mahela kwenda shuleni na nani za asomi Tanzania au anampa
Labda hata asomi Tanzania.
Una ushahidi?
usafiri wa gari kwenda na nini?
Of course wengine.
Wananchi wanalijua hilo kama kweli watoto wakubwa wasomi Tanzania.
Hawasomi, mnasema
Ai,
Ah jamani, mbona watakuwa watoto wakubwa wanasoma
sure. Hawasomi.
Hawasomi wala hata
hapa?
Tunakataa, usitetee.
matibabu hawapati hapa.
Kabisa.
Na kama wanasoma wanasoma international. Hawasomi shule zetu hizi.
Hata matibabu hawapati hapa.
Ha?
Kabisa.
Mtoto
apande daladala mtoto mkuu.
Sawa.
we Mtanzania yako mbali na wale.
Hebu tuone sasa watu kwenye Facebook yetu wanasemaje kuhusu imada.
Facebook ya.
Sagana Dismas, hakuna alichofanya hapo, ameongeza $1 tu, shilingi yenyewe inashuka. Kihesabu huo ni ulaghai. 7,500 ni $5 au paundi 3. Haya, angalieni mwenyewe uwiano huo, alafu watu wana vijisenti. Mungu aibariki Tanzania. Na huyu mwingine anasema Ruambo Makdadi, hii ni kiini macho tu, hapo bado watoto wakulima watashindwa kusoma elimu ya juu. Kwa hiyo kama wewe kwenye Facebook, nenda kwenye Daladala Show Facebook, tuandikie maoni yako, tuambie unataka maoni yako juu ya mada.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Kila mada utaikuta pale ya siku ya pili. Kwa hiyo tuambie post zako tutazisoma kwenye kipindi cha. Nashukuru sana Sagana Dismas na Rambo Makdadi.
Unajua kila kitu, kupanda kwa kila kitu kuna tegemea na hivi vitu ambavyo nataka kuangalia. Umeme, mafuta. Mafuta yakipanda, gharama zote zinapanda.
Na maji.
Nauli inapanda.
Chakula kinapanda, elimu inapanda.
Elimu inapanda.
Kwa hiyo hapo kilichokuwa kinatakiwa ni kudhibiti kwenye
Nishati na madini.
Nishati na madini.
Mtaani watu wanahisia pia, hebu tuende tuwasikie, alafu turudi na kuendelea na mada ndani ya Daladala.
Sababu nini? Maisha yenyewe hapa Dar yako juu vibaya mno.
Kadiri siku zinavyozidi kwenda inaendelea kupanda.
Lakini itakuwa imewavusha sehemu fulani kwenda sehemu nyingine.
Watu wataendelea kufight ongezeko kubwa la fedha.
Ila serikali nayo imeona kwamba 7,000 ndio uwezo wao.
Haiwezi kuwasaidia. At least ingekuwa shilingi 10,000 ingeweza kuwasaidia.
Na hiyo ni kwa angalau.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar, kila kona tapita cheki takuhabarisha tu. Wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye daladala.
Mtaani tumewapata, sasa mada inaendelea.
Serikali ina hela lakini hela haziendi inavyotakiwa. Kwa nini nasema hivyo? Kuna kama vitu mimi na wewe tumeshuhudia hapa katikati kwamba wabunge wameandaa mechi nyingi sana kule Dodoma.
Za kirafiki
Zile za kirafiki. Lakini zile mechi zinagharimu hela.
Wanawafadhili?
Hakuna cha ufadhili. Zile mechi zinagharimu hela. Alafu kuna vitu ambavyo vinafanyika ambavyo hopeless. Kuna visemina vya ovyo ovyo ambavyo vingi vinakwenda ambavyo vihela zinatoka tu.
Anko, vile visemina ndio vinavyosababisha waziri wafanye kazi na wabunge.
Na kwambia hivi, hakuna semina unaambia waziri anafanya kazi semina mpaka tuseme mfagiaji siku hizi ana semina.
Ya
Kufagia kuna semina.
Lakini si unaona wanafanya usafi barabarani, barabara zinakuwa nyeupe. Unajua si hii rangi
Kwa hiyo tupe suluhisho kama Mtanzania, tufanye nini?
Suluhisho ni kwamba serikali ipunguze matumizi makubwa ilionayo, kwenye elimu.
iwaongezee wanafunzi
Lakini sasa unajua ukisha kuja kuwapa yani budget na ni hela ambayo labda ni zaidi ya hiyo, anakuta anakuja anajichanganya sasa kule, badala ya kufuata kile kitu ambacho amekifuata pale shuleni, unakuta anakuja anajiingiza kwenye makundi ambayo sio mazuri, alafu baadaye unakuja kuwatengeneza viongozi ambao hawana msimamo ambao ni mzuri.
Kama matumizi yatapungua na umeme ukarudi katika hali yake ya kawaida,
mfumuko wa bei ukashuka,
mfumuko wa bei ukashuka, hakuna ugomvi, hakuna tatizo Tanzania.
Tunashukuru Watanzania wameongea, muda unakuwa mdogo, maana mada inakuwa nzito na Watanzania wanatoa hisia zao kwenye kipindi cha Daladala. Mwisho wa siku naamini serikali iangalie wanafunzi wa elimu ya juu, kwa sababu ndio cream, wametoka mbali miaka 13 na zaidi, mtu unasoma ufike hapo chuo kikuu. Kwa hiyo wawezeshwe kidogo kuweza kuwa comfortable ili waweze kutoa viongozi bora na quality nzuri ya watu wataoleta maendeleo na kusimamia mikataba mibovu ya madini, utalii na kuwezesha nchi yetu kufika mbele ili hela irudi kwa wale watoto na vizazi vinaokuja.
Ni kweli kabisa. Mimi nimefurahi Watanzania wameliona hilo, ila ombi lao kubwa wanaomba hata kama ukuongeza ile asilimia ya wanafunzi uliowapa, lakini sasa punguzo la bei lishuke ili mradi likidhi haja ya wanafunzi.
Makali yasiwe. Tumefika mwisho wa mada kwanza. Hii ndio Daladala. Kama ukoja kuiona, karibu usikie Watanzania wakiongea juu ya maisha yao wazi wazi na kutaka kuleta mabadiliko kupitia harakati hizi. Mapumziko mafupi yanafuata, tukirudi mada pili inaanza.